Simba under 20 na Yanga under 20.
Ni timu ambazo zinatoka kwenye kambi ambazo zina utani wa jadi na ushindani mkubwa sana katika soka.
Hiyo inafahamika moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza.
Flow nzuri sana Simba, wow. Ni kwenye move ile. Oh, kama kipenga kilisikika pia. Ilikuwa ni offside.
Twende kwenye tukio la pili.
Anaingiza cross ile, receive nzuri, weka kwenye kamba ile. Wow! Wow, bao nzuri sana.
Wanafunga goli la kwanza Yanga under 20 mapema sana.
Anaambia tulia tulia, tufanye kile unachotaka kufanya. Wilson Christopher Chigombo anacheza sambu kile sambamba.
Namna hiyo.
Bao moja zuri sana. Kama ni darasani basi mwalimu anasema excellence.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la tatu.
Razak Bashir haya ametengewa. Shekhan
Ameshawafunga bwana,
Salam ziwafikie wananchi.
kwamba usajili mpya wa Yanga umeshaanza kufanya kazi.
Huyu ndiye kijana wa Young Africans Shekhan Ibrahim Hamisi
Namna hiyo, huo ni usajili mpya.
kutoka Jang'ombe Zanzibar, nyota wa JKU zamani.
Ila sasa ni nyota aliyesajiliwa na Yanga katika dirisha dogo kula chuma hicho wananchi.
Anawaonjesha japo kidogo vile vingi alivyo navyo. Shekhan Ibrahim Hamisi, what a shot, what a free kick.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la nne.
Amepokea kwa uzuri sana, itakuwa na faida gani kwa vijana wa Simba? Haya, seti mpango ule. Oho.
Kama ulikuwa hujui, hii ni ligi ya vijana.
Chini ya miaka 20, Simba dhidi ya Yanga.
Twende kwenye tukio la tano.
Shekhan Ibrahim, pasi yenye macho ile, cheza kada. Hili ni bao la tatu. Gonga mwamba na ni mkwaju wa penalty wakati huo huo.
Na anakwenda kupiga penati.
Dennis on the net. Hii ni mikwaju ya penalty ulishuhudia akiipiga Zinedine Zidane.
Wanafunga bao la tatu Yanga.
Wanajua wenyewe ni wimbo gani wanaucheza, lakini ni celebration waliochagua kufurahia bao la tatu.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la sita.
Nafasi nyingine tena anachia weki kwenye kamba ile.
Ni Harubakari inafungwa bao la nne.
Aroba, bao la viwango sana.
Wewe wapenzi watazamaji,
Unaweza kuwa na mashaka ukishtuka ghafla ukazani kuwa ni NBC Premier League.
lakini
Hawa ni vijana, maarifa makubwa walionayo ndani yao.
na uwezo walionao
Ni bao la nne wanaandika, wananyong'onyea mazima.
namna hiyo.
Dakika 90 zinakamilika.
Yanga wenyewe wanasema makolo wakubwa tuliwafunga goli 5 na vikolo vidogo vidogo na vyenyewe vimefungwa goli 4.
Hii imeenda.